Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatatu hii hapa kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu siku hii njema, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, asubuhi na mapema sisi tunakuwa tunaungana pamoja, tunakuwa tunakunyambulia, tunakudadavulia magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania na kuweza kujua nini kinachoendelea katika nchi yetu bora kabisa, nchi yenye amani, nchi yenye upendo, Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili la Mwananchi. Wao wanakuambia wadau wa habari Afrika wakutana Arusha kujadili vikwazo vya uhuru wao. Wanakuambia nauli mabasi ya mikoani za paishwa kabla ya muda, wakati utekelezaji wa mabadiliko ya nauli ukitaka uanze baada ya siku 14 kuanzia juzi. Mawakala wa basi wa mikoani wanakuambia hapa Mei Mosi ya pili ya Rais Samia matumaini, wanakuambia asema nyongeza ya mishahara mwaka huu itakuwepo, arudisha furaha kwa darasa la saba walioachishwa kazi wenye vyeti feki. Aliyewekewa fuvu katika mtihani mpya huyu hapo pia hapa katika gazeti hili hili la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, sakata kubwa kabisa la Simba na Yanga, wanakuambia pressure imekwisha. Basi tukamate gazeti hili hapa la Mwana Sport, wao wanakwambia Yanga tukutane nusu fainali, Senzo aiombea Simba ipige Pamba, anakwambia asema sare ni fresh kabisa. Leo Jumatatu Premier League ni Manchester United UDT pamoja na Brentford saa 4 usiku Old Trafford pale. Yanga pamoja na Simba dakika 74 tu, Kaze Pablo wafunguka. Konde Boy adakwa na polisi Nairobi, Kenya. Ishu ya Morrison ipo hivi, wanakwambia hapa Kumwembe aichambua dabi kibabe zaidi. Moja kwa moja tuhamie katika gazeti hili la Nipashe. Wao wanakupasha kwamba aliyetuhumiwa kuwa mke akutwa amejinyonga porini. Nyongeza ya mishahara Samia jambo letu sasa lipo. Tukta ya wasilisha kwake kilio cha kikokoto. Ukurasa wa pili unaikuta vema kabisa hii habari katika gazeti la Nipashe hili hapa, mpenzi mtazamaji. Hapa wanakuambia NECTA kuanza kusahihisha mitihani kidigitali mwezi huu. Inonga sikutaka Mayele ateteme. Haya, katika ukurasa wake ya nyuma ukiligeuza hili gazeti wanakuambia hapo mwisho Pablo Kaze nao waichambua dabi, na wanakuambia Inonga sikutaka Mayele ateteme, asema lengo lilikuwa ni kumnyima nafasi ya kutimiza ahadi yake, Kaze amtetea. Gazeti hili hapa la Nipashe katika kurasa zake za nyuma wanakuambia hivyo. Habari Leo wenyewe wanakuambia TAKUKURU Geita yashtukia miradi ya bilioni 18.3, wafanyakazi kicheko, rais atekeleza ahadi yake ya mwaka jana, aongeza mishahara, aitaka TUCTA kufanya utafiti wa tija ya wafanyakazi katika uchumi. Pia anakuambia Majaliwa Samia anajali maslahi ya wafanyakazi. SLB kuanza kukopesha wanafunzi diploma ya ufundi, wafanyakazi wazungumzia matarajio yao. Ukurasa nyuma hapa wanasema Lusajo alia kukamiliwa miwa ligi kuu, Klopp hajui hatima ya Salah pamoja na Mane. Sare anakuambia yaisononesha Yanga pale. Morrison anakuambia matatani Kenya Prison yaendelea kutakata.
Gazeti la Majira hili hapa wanakuambia WB kuipatia Tanzania bilioni 460, Tanzania, Burundi pamoja na DRC za omba mkopo ujenzi wa SGR. Wanakuambia miradi inayotekelezwa Zanzibar ni matunda ya muungano. Rais Samia apiga mwingi vyeti feki, aagizo walipwe jasho la 5% zilizokatwa kwenye mishahara waliokaribia kustafu. Anakuambia kupeta jambo lake laja washtukia panyarodi, awashukia panyarodi. Hapo katika bila habari picha kama unavyoona safu kubwa kabisa hii hapo ya serikali nzima kabisa ikiwa hapo mbele kama unavyomuona Rais Samia, Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, makamu wa rais na spika wa bunge, mpenzi mtazamaji, wakiwa katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani. ACT yaivaa serikali kiwango nauli mpya, tukta yataka milioni 1 mshahara kima cha chini. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanasema Kariakoo Derby yapongezwa kwa mchezo mzuri, Pablo afunguka, Sako Chama kuchemka, kazi Yanga hakuna kulala kabisa. Moja kwa moja tukamate gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia jambo letu lipo. Rais Samia anakuambia awakumbushe wafanyakazi suala la kupandisha mishahara lipo, ingawa kipindi hiki uchumi wa dunia umeyumba. Suala la watumishi waliofukuzwa kazi kwa vyeti feki, anakuambia aagiza walipwe stahiki zao zilizotokana na makato ya mishahara yao. Wanakuambia hapa UVCCM Ruvuma waonyesha mfano, anakuambia wajenga jengo lao la kitega uchumi ghorofa 3 pale Songea, wakamilisha ujenzi wa nyumba ya katibu wa mkoa inayomilikiwa na jumuiya hiyo. Kiongozi anakwambia azindua Muhenga amwagiwa sifa kufanikisha miradi hiyo. Ukurasa wa nyuma anakuambia Eric Omondi asimulia yaliyomkuta Harmonize nchini Kenya. Anakuambia Mchengerwa azipongeza Yanga pamoja na Simba. Mbeya City anakuambia yapania kubaki tano bora. Gazeti la Uhuru hili hapo anakuambia SMZ kuzitafutia ufumbuzi changamoto za mazingira. LATRA ya onya madereva kuelekea sikukuu ya Idi. Mke aomba talaka kisa hataki kumpa mumewe kadi ya benki. Wafanyakazi mambo ni safi. Rais Samia asikia kilio chao kuhusu kupandisha mishahara, awaambia wasiwe na wasiwasi, lipo jambo linafanyika. Awasifu anakuambia wafanyakazi kubwa wanaofanya kwa na kwamba maendeleo yaliyofikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na mchango wao. Amesema serikali imeshaunda bodi za kima cha chini cha mshahara kwa sekta zote za umma na binafsi na tayari ameanza kufanya tathmini. Biteko aagiza uchunguzi chanzo cha mitetemo. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Recho atoa ya moyoni London pamoja na Uingereza. Ubingwa Yanga Sport Club matumaini yapo kibao. Michezo aliyobakisha Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta Chelsea yapigwa Tottenham, yakwambia takata vema kabisa. Wanakuambia sakata la Morrison la chunguzwa. Gazeti la Raia Mwema anakuambia serikali kuilipa Symbion bilioni 356 ni baada ya TANESCO kuvunja mkataba wake. Uchaguzi mashina CCM hatari, mawaziri ma-RC watendaji wanaopanga safu zao kutumbuliwa. Rais Samia akunjua makucha, ampa panga Kinana pamoja na Chongolo. Jaji Kenya aonyesha njia katiba mpya. Anakwambia Jaji Warioba asema maoni yake ni muhimu. Rais Samia, watumishi subirini, jambo lake lipo jambo lao lipo linafanyiwa kazi. Jiji sasa kimya, hakuna mbabe. Makala wa wachezaji nyota duniani afariki. Mambo matano yaliyovutia debi ya Simba Yanga. Real Madrid yatoa taji la 35. Moja kwa moja tukamate gazeti la Wamachinga ili hapa nakwambia TBA nakwambia yaifurahisha kamati baraza la wawakilishi ardhi na nishati kwa kutekeleza miradi yao kwa ufanisi. Wanakwambia msisumbue Msisumbue wa machinga. Rais Samia waonya ma-RC pamoja na ma-DC na wakurugenzi watumie busara zaidi na si mabavu. Pia awataka viongozi wanaongoza kazi ya kuhamasisha wamachinga na bodaboda kuacha kuvamia usiku na wa manane na kupola mali za watu. Panyarodi gumzo jijini Dar es Salaam. Muliro asema kamati ya ulinzi na usalama vimeanzisha msako kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kubaini vijana wanaojihusisha na vitendo hivyo. Mshahara kimya cha chini shilingi milioni 1 TUCTA. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA limependekeza shilingi milioni 1 kwa mwezi sababu ya hali ya uchumi ya taifa dunia nzima sio nzuri. Rais Samia amewahakikishia serikali katika mwaka wa fedha 2022-2023 ataongeza mshahara kwa watumishi wake. Ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga na Simba hakuna mbabe tena. Mbio za top 10 na ubingwa kutawala ligi Uingereza. Paula labda nife ndo maana ndo mama amrudie Harmonize. Basi magazeti ndo haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumatatu, Blue Monday kabisa. Ni Idi ya kwanza hii tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Nikutakia asubuhi njema na usiache kusubscribe channel yako hii hapa Mkatavi TV uendelee kupata taarifa zaidi kila siku hapa hapa tunapokuwa tunakudondoshea.